Ya hali mbaya ya usalama wameelekezwa kuwarudisha shuleni mara moja. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Laikipia Hezron Nyaberi na mwenzake wa kaunti ndogo ya Nyahururu Moses Muruoki wamesema kuwa serikali imetuma maafisa wa usalama katika eneo hilo kuhakikishia watoto na wenyeji usalama wao.
Wanaenda huku kulisha ng'ombe.
Shughuli za masomo katika shule tano, kati yao ikiwa shule ya msingi ya Wangwachi, Mirango, Bondeni, Kabati msingi na sekondari, zote zikiwa katika eneo bunge la Laikipia Magharibi, zilikuwa wamesitisha masomo yao kutokana na ujambazi na wizi wa mifugo. Akiwahakikishia walimu na wanafunzi kuwa usalama wao utazingatiwa, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Laikipia Magharibi Hezron Nyamberi alisema kuwa njia za usalama zitatumika katika taasisi za masomo zilizoathiriwa.
We have laid up strategies on how we are going to deal with them. The community have assured us that from tomorrow they will be able to have the students, the pupils, come to school. And I think with the modalities that we have put in place, we are sure that learning will continue without disruption.
Wazazi wenye hasira walivamia shule ya msingi ya Arabel, Ndindika msingi na sekondari na shule ya msingi ya Mbogoni ambapo waliwaondoa watoto wao kabla ya kushiriki maandamano barabarani walikotimuliwa na maafisa wa polisi. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Peter Thomi na wakazi walishutumu polisi kwa kurusha vitoza machozi na kutumia risasi kuwatawanya wakazi wenye hasira ambao walikuwa wameenda kuwasilisha malalamishi yao katika ofisi za naibu kamishna wa kaunti.
Tumekuja hapa kujua the strategy we shall use ili tufuatane na hawa watu mahali wako, lakini kuja hapa ni kushika mimi, ni kushika hawa watu sababu ndio wanakaribia wewe na kututusi. That is not fair and we are not happy because
Jumamosi asubuhi, inspekta mkuu wa kitengo cha huduma aliuawa kwa kupigwa risasi baada ya kuviziwa na majambazi wakati walipokuwa wakishika doria kwenye mbuga ya Laikipia. Hii ni siku chache baada ya raia mwingine kupigwa risasi na kuuawa na majambazi. Viongozi wa vyama vya walimu vya KNUT na KUPPET wametishia kuwaondoa wanachama wao kutoka maeneo yaliyoathiriwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Na tukiachana na hayo, visa